Nadhani tutaitana tena baada ya Sumve kuja. Hongereni sana. Yeah.
Tunawakaribisheni nyote kutazama Matendo ya Kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu Matendo ya Kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye. Ukilishika neno la subira yangu, nami nitakulinda katika majaribu yote yaliyo tayari kuujia ulimwengu, kwa wote wakaao ndani yake. Ukilishika neno la subira yangu, nami nitakulinda katika majaribu yote yaliyo tayari kuujia ulimwengu, kwa wote wakaao ndani yake. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu langu milele zote. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu langu milele zote. Majaribu yakizidi uwezo wetu, Bwana ameahidi mlango wa kutokea. Mtegemee yeye katika jaribu lako, ushindi ni hakika kwake Bwana. Majaribu yakizidi uwezo wetu, Bwana ameahidi mlango wa kutokea. Mtegemee yeye katika jaribu lako, ushindi ni hakika kwake Bwana. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu langu milele zote. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu langu milele zote. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa
Na mtazamaji wa Star Religion, karibu katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Matendo ya Kanisa leo tuko hapa katika mtaa wa Sumve, mtaa Sumve ambapo leo tumekuja kuhitimisha ile mikutano ya ATAPE ambao wamedhamini wa ATAPE kuja kufunga hii mikutano. Na sasa hivi hapa tunaanza na ile kipengele cha historia ya kanisa. Historia ya kanisa leo tupo na mchungaji ambaye ameshika dhamana kwa kuongoza mtaa huu. Atajitambulisha yeye anaitwa nani na anahusikaje hapa. Mchungaji, unaitwa nani?
Naitwa Pastor Joseph Atihangila.
Tueleze sasa kwa ufupi tu. Huu mtaa umeanza mwaka gani na ulikuwa na wachungaji kina nani kina nani, na sasa hivi upo wewe umefanya nini na nini na nini na nini?
Asante, ni mshukuru Mwenyezi Mungu. Mtaa huu ulianza mwaka 2006. Mchungaji aliyekuwa wa kwanza kabisa mtaa huu anaitwa Pastor Yusuf Lutonja. Pastor Yusuf Lutonja alikaa hapa mwaka 2006 mpaka 2012 akiwa na makanisa 14. Na hatimaye alikuja Pastor 2012 mpaka 2014 alikuwepo Pastor Metusela Masuke. Metusela Masuke 2012 aliondoka, akaja Bezaleli Nzobano 2010 na 2014 mpaka 2017 Bezaleli Nzobano. Baadaye 2017 akaondoka Pastor Nzobano, akaja Pastor Emmanuel Mandago 2017 mpaka 2018 Pastor Emmanuel Nzobano na Pastor Emmanuel Mandago. Na 2019 hii ndimi Pastor Angila.
Wewe ndio unaongoza. Tuanze sasa hapa. Kwa mwaka huu una takriban ya washiriki wangapi?
Nimekabidhiwa mtaa huu ukiwa na washiriki 2018. Mpaka sasa tuna washiriki 2608.
Semeni amina. Aha. Nini sasa changamoto unazoziona katika mtaa huu ulivyoingia? Nadhani hata mwaka bado hujamaliza.
Naam, nimefika hapa ni mwezi wa 3 2019. Mtaa huu ni mtaa mkubwa sana kwa jimbo lote la South Nyanza Conference, lakini pia mtaa huu na makanisa 18 na makundi 12. Haya makanisa ni mavijiji. Ni mavijiji.
Mavijiji, yani ni marefu. Yani sisi kama kule mjini tunaita mtaa. Kwa hiyo haya ni mavijiji makubwa sana.
Yaani unaposikia kwamba makanisa 18 ni vijiji vingi, kijiji kimoja kanisa moja baada jingine ni vijiji kati hapo vingi sana. Na makundi hayo ni vijiji vingi, na eneo hili kuna maeneo mengi yanaonekana maeneo mapya ya utume, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu takribani kwa mwaka huu tangu mwezi wa 5 tulijipanga kufanya mahubiri na kujenga na kuweka walezi. Tumefanya mahubiri 16 ya hadhara na hubiri moja la nyumba kwa nyumba moja. Na mpaka sasa tuna watu ambao kufikia leo katika kituo hiki wamebatizwa watu 78 ambao wamefikisha watu waliobatizwa mwaka huu 512.
Amina sana. Unatarajia kufanya nini sasa katika mtaa wako ambacho umekiona kile unataka kukifanya kukiendeleza kipande kuwa juu?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa malengo ambayo ofisi ya jimbo ilitupatia. Tunashukuru Mungu. Leo ofisi imenihakikishia ya kwamba mtaa wetu umefikia viwango na umegawanywa. Sasa ni mitaa miwili tena, si mtaa mmoja.
Mitaa miwili. Semeni amina.
Ni mitaa miwili ambao ni mtaa wa Sumve, lakini pia mtaa mpya mwingine ni mtaa wa Nyambiti. Kwa hiyo sasa ni mitaa miwili ambayo itaenda, na ninaamini tukikaa pamoja tena hata wachungaji ambao nitawapa kijiti watafanya sehemu yao na mambo yataenda vizuri.
Unaweza ukatuambia kwa mtaa wa Nyambiti na Sumve makambi yatakuwa yamegawanyika kivipi?
Mtaa huu una makambi manne. Kuna kambi la kwanza la Sumve linaundwa na makanisa 6, kambi la pili la Nyamatala linaundwa na makanisa 4, kambi la tatu la Nyambiti linaundwa na makanisa 4, na kambi la nne ni la Kadashi linaundwa na makanisa 4. Kwa hiyo mtaa huu wa Sumve utabaki na makambi mawili. Kambi la kwanza ni Sumve na kambi la pili ni Nyamatala. Na ule mtaa mpya utakuwa na makambi pia mawili, kambi la Nyambiti na kambi jingine la Kadashi.
Asante sana mchungaji, tulikuwa pamoja kule Bwana Nundu, tukawa tunafanya vitu.
Barikiwa sana.
Asante mtazamaji, hiyo ni historia ya kanisa. Tupate mapumziko mafupi. Kipengele cha huduma kuu ndicho kinachofuata. Endelea kubaki kuwa na sisi.
Na Mungu wetu kwa kila neno analosema kwa kupitia neno lake, yani Biblia Takatifu. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa kweli tuna imani na Mungu wetu kwa kila neno analosema kwa kupitia neno lake, yani Biblia Takatifu. Imani, imani imara, Bwana twaomba, imani imara, tupe moto kama uliowapa mitume na manabii wa zamani. Washa, washa moto wa imani ndani ya mioyo yetu, kama mwanzo tulivyomwamini Yesu kwa imani. Bwana washa moto ule wa zamani. Imani, imani imara, Bwana twaomba, imani imara, tupe moto kama uliowapa mitume na manabii wa zamani. Washa, washa moto wa imani ndani ya mioyo yetu, kama mwanzo tulivyomwamini Yesu kwa imani. Bwana washa moto ule wa zamani. Kwa nini umevunjika moyo katika safari ya imani? Kumbuka ulipoianza ulikuwa nayo nguvu. Rafiki, weka imani yako kwa Yesu, utasimama tena ukiwa na nguvu ya imani yako kwa Yesu milele na milele. Kwa nini umevunjika moyo katika safari ya imani? Kumbuka ulipoianza ulikuwa nayo nguvu. Rafiki, weka imani yako kwa Yesu, utasimama tena ukiwa na nguvu ya imani yako kwa Yesu milele na milele. Imani, imani imara, Bwana twaomba, imani imara, tupe moto kama uliowapa mitume na manabii wa zamani. Washa, washa moto wa imani ndani ya mioyo yetu, kama mwanzo tulivyomwamini Yesu kwa imani. Bwana washa moto ule wa zamani. Imani, imani imara, Bwana twaomba, imani imara, tupe moto kama uliowapa mitume na manabii wa zamani. Washa, washa moto wa imani ndani ya mioyo yetu, kama mwanzo tulivyomwamini Yesu kwa imani. Bwana washa moto ule wa zamani. Bado kitambo tu tutafika, ng'ang'ania tu imani yako. Tumekaribia sana kuimaliza safari, ukitazama ramani pale si mbali. Amka tena, imarisha imani, tuyafikie malengo ya kuirithi nchi ya ahadi. Bado kitambo tu tutafika, ng'ang'ania tu imani yako. Tumekaribia sana kuimaliza safari, ukitazama ramani pale si mbali. Amka tena, imarisha imani, tuyafikie malengo ya kuirithi nchi ya ahadi. Imani, imani imara, Bwana twaomba, imani imara, Tupe moto kama uliowapa mitume na manabii wa zamani. Washa, washa moto wa imani ndani ya mioyo yetu, kama mwanzo tulivyomwamini Yesu kwa imani. Bwana, washa moto ule wa zamani. Imani, imani imara, Bwana twaomba, imani imara, tupe moto kama uliowapa mitume na manabii wa zamani. Washa, washa moto wa imani ndani ya mioyo yetu, kama mwanzo tulivyomwamini Yesu kwa imani. Bwana, washa moto ule wa zamani. Imani, imani imara, Bwana twaomba, imani imara, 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 tupe moto kama uliowapa mitume na manabii wa zamani.
Na mtazamaji wa Star Religion, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Bado tunaendelea na ile huduma kuu kwa siku ya leo, na huduma kuu kwa siku ya leo tumehamia hapa sasa katika ubatizo. Leo tunaenda kitofauti kidogo, wao wamefanya ubunifu fulani hivi, maji yanakuwa yamevunwa katika kama turubai hivi, lakini ubatizo unakuwepo. Nipo na mhubiri aliyokuwa anahusika katika mahubiri haya ya Kolomije. Tutateta naye mawili matatu atujuze kuhusu ubatizo. Shikamoo kwanza.
Marhaba, habari za Sabato.
Nzuri tu. Tueleze kwa nini watu wanabatizwa kwenye maji kama haya?
Watu wanabatizwa kwenye maji kama haya, maana ni kielelezo ambacho Yesu Kristo mwenyewe ndiye alikifanya, na Yesu Kristo alihitaji kubatizwa. Akaenda kwa Yohana Mbatizaji akamwambia ya kupasa unibatize, lakini Yohana Mbatizaji alijaribu kukataa. Baadaye Yesu akamwambia ya kwamba usiponibatiza basi huna ushirika pamoja nami. Basi Yohana ilibidi akubali kumbatiza Yesu Kristo. Tunaona ya kwamba Yesu Kristo alibatizwa si kwamba alikuwa na dhambi yoyote aliyoifanya, lakini alifanya hivyo ili iwe kielelezo kuitimiza kweli yote. Na wapendwa hawa wamekubali kufuata ubatizo ule ambao Yesu Kristo mwenyewe alibatizwa, na Mungu mwenyewe akiwa ndio muasisi wa ubatizo huo kwa kumpatia Yohana hilo tendo kubatiza.
Nimeona foleni ni kubwa na watu ni wengi, lakini takriban kuna watu wengine ili kupoteza nani watu wasiingie hivi. Kwa nini msingechukua tu chombo pembeni kama hapa? Mkawanyunyizia hata maji sehemu, hata kichwani, hata sehemu nyingine, nyie mpaka mnafanya hivi?
Ni kweli kuna aina nyingi za ubatizo. Upo huo wa kunyunyizia, upo huo wa watu kuruka bendera, upo watu kuruka moto, kuna watu wa kuchapwa viboko ndio wanabatizwa. Lakini sasa kwa sababu sisi Waadventista wa Sabato ni watu wa kitabu, kwa maana ya kwamba tuna
Unaweza kutuelezea ni kwa kitabu gani hapo?
kitabu, vipo vitabu vingi ambavyo vya Injili. Vitabu vya Injili vyote vinamuelezea Yesu Kristo namna ambavyo alibatizwa. Alafu yupo Toashi, hii inafahamika sana. Toashi alijaribu kubatizwa na Filipo. Toashi alikuwa kiongozi mkubwa kwa wakati ule, lakini Filipo alipomfundisha akaamini, alipokutana na maji mengi alienda akabatizwa. Na Yesu mwenyewe alibatizwa katika maji mengi katika mto Yordani.
Leo takriban ya wabatizwa wangapi ambao wanaenda kuzika dhambi zao na kuzaliwa upya?
Takriban watu 76 wamemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yao.
Oh.
Ndio.
Unadhani ni furaha gani kwako wewe kama mhubiri kuvuna roho kama hizo?
Kwa kweli ni furaha kubwa sana, maana Biblia tu yenyewe inasema mtu mmoja anapomkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yake, mbinguni inakuwa furaha. Thembuse wengi namna hii. Kwa hiyo sifa, heshima na utukufu ni vya Mungu. Sisi kama wanadamu tunabaki na furaha. Kwa kweli tuna furaha sana.
Asante sana mtazamaji, tungepata kuhojiana na wabatizwa takriban hata wawili, tujue wao wamejisikia vipi katika kubatizwa leo, kuzika dhambi zao na kuzaliwa upya. Tubarikiwe na matangazo haya.
Mtazamaji, huyu ni miongoni mwa wabatizwa ambao wamebatizwa kwa siku ya leo. Wamezika dhambi zao na kuwekwa upya. Ase, habari yako kwanza?
Salama.
Unajisikiaje kwa siku ya leo?
Jisikia furaha sana kubatizwa tena.
Pengine umezamishwa kwenye maji na leo ni mara yako ya kwanza. Hebu tueleze sasa, mara ya kubatizwa tu pale umezamishwa mle ndani ya maji, furaha yako imekuwa vipi?
Furaha yangu nimejisikia vizuri sana, na hasa baada ya kuzamishwa kwenye maji, moyo wangu umejisikia kufarijika sana hasa.
Ni nini kilikusukuma mpaka ukaamua kubatizwa?
Kilichonisukuma ni zaidi mahubiri haya ambayo alikuwa ameendeshwa na huyu mwinjilisti mtumishi wa Mungu Sadiki. Kweli alinivutia kwa maana amefunua ile kweli katika vitabu vya Biblia. Ndio kilichonivutia zaidi.
Ndicho kikaku. Wewe umetoka dhehebu jingine?
Mimi sikuwa na dhehebu lolote, ila nilikuwa tu mtu ambaye naishi kwa imani za Mungu.
Ulialikwa au ulipita tu hapa njiani? Na
Hapana. Mimi mkutano huu ulianza Jumamosi kama wiki mbili zilizopita hivi. Siku tu ile ya kwanza mimi nilihudhuria, mpaka leo nimehudhuria siku zote. Hapa nilikuja kwa mimi ni mtu mzuri sana, napenda kusikiliza. Maana nimekuja kama kusikiliza, nikavutiwa na nikakubali kumkiri Yesu.
unatamani kumfanyia nini sasa Mwenyezi Mungu katika ushirika wako huu mpya?
Kwa sasa naweza nikaahidi kwamba kwa kuwa nimekuwa partner mpya wa Mwenyezi Mungu, kwa mimi katika upande wangu nitamtumikia Mungu kwa kadri ya nguvu zangu zote kama ilivyoandikwa katika vitabu vya Biblia kwamba utamtumikia Bwana kwa nguvu zako zote, na kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote.
Haya, mwambie mtazamaji pale, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Wewe kabila gani?
Mimi Msukuma.
Mwambie sasa Mungu kwanza, mengine baadaye kwa Kisukuma.
Mungu kwanza, Mungu mambo kangi baadaye.
Haya, mtazamaji, endelea kubarikiwa na matangazo haya. Wanaenda kubatizwa. Furaha yako ni nini kwa watu kubatizwa katika nani hii?
Kwa mchungaji yeyote, furaha kubwa kuliko furaha zote ni kuona watu wanabatizwa, kwa sababu kazi ya uchungaji na wito wa wachungaji ni kuwafanya watu waweze kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Na kwa kweli hiki inakuwa ni kilele, ndiyo climax ya kazi ya mchungaji.
ATAPE South Nyanza Conference ndio wamefungua, wametumika katika mikutano hii ya Kolomije. Wewe kama wewe mwenyekiti umepata unawashauri vipi kufungua makanisa mengine sehemu zingine, sio hapa tu?
Tunaendelea kuwashukuru viongozi wa ATAPE pamoja na ATAPE kwa ujumla kwa kazi kubwa ya uinjilisti wanayoifanya, na tunaendelea kuwatia moyo wafanye mahubiri ambayo yameandaliwa, na kama nilivyosema wakati wa utambulisho, tunatamani kila mahali ambapo mahubiri yanafanyika tuweze kuwa na uwanja, na ikiwezekana ujenzi uanze. Na imethibitisha kwamba mkihubiri na kujenga, uwezekano wa kanisa kudumu ni mkubwa. Lakini tunapohubiri bila kiwanja, bila jengo, inakuwa ni sasa na kazi bure. Kwa hiyo tunawatia moyo. Na sio hiyo tu ya kuhubiri, tunatamani ya kwamba wafungue miradi ambayo itapata fedha, ambayo hiyo fedha itakuja ifanye kazi ya mahubiri.
Asante sana mwenyekiti, ngoja tuendelee na wabatizwa kule. Tumemaliza ubatizo sasa na tumebahatika kuwa na ambaye alikuwa anabatiza mchungaji, na miongoni mwa wachungaji ambao wamepewa mikono kwa mida hii kutoka jimbo la South Nyanza Conference ni miongoni mwa mchungaji huyu wa katika kanisa la Waadventista Sabato mtaa wa Igoma. Mchungaji karibu, shikamoo kwanza.
Marahaba, salama.
Salama. Ni mara ngapi kubatiza?
Ndio. Ni zaidi ya mara 5 sasa toka nimewekewa mikono.
Umebatiza takriban ya watu 70. Nini furaha yako?
Furaha yangu ni kuona watu wakimkiri Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Na huduma hii tunayoifanya ni huduma ambayo ni ya pekee sana, kwani Kristo Yesu Kristo alidhihirisha ubatizo katika mto wa Yordan. Hivyo na sisi tukopewa agizo la kuenenda katika ulimwengu wote, kuwafanya wa mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, tukiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo furaha yetu kama watumishi na wachungaji ni furaha kuona asilimia kubwa ya watu wanaompokea Yesu Kristo katika nyakati hizi za mwisho. Na moja ya siku hizi tunamshukuru Mungu anavyoendelea kubariki watu. Mtaa huu wa Wa Sumve ni moja ya mitaa ambayo kwa mwaka huu imetia fora, zaidi ya watu 500 na wamebatizwa. Kwani wiki iliyopita tena kama wiki mbili zimepita tulibatiza watu 108 pale katika eneo la Mondo. Kwa hiyo ni furaha na tunatiwa moyo, na katika maeneo haya mapya ya kazi tunasikia nguvu ya kujumuika pamoja kuifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo ninatiwa moyo ndugu mtangazaji ya kwamba habari hii ni njema. Niko tayari kuingia majini kama yupo mtu mwingine yuko tayari kubatizwa sasa hivi.
Hata sasa hivi akitaka kubatizwa
Hata sasa hivi niko tayari kuingia ndani ya maji.
unabatizwa maji mengi.
Maji mengi.
Kwa nini unasema madogo?
Maji mengi, maana maji madogo hayakubarikiwa.
Oh. Asante sana mchungaji. Huyu ni mchungaji mtaa Igoma. Nani jina?
Naitwa Mabula Tobe Kilalo
Anajulikana kwa mchungaji Tobe. Maliza hapo.
au Ongwa Yesu.
Ongwa Yesu. Inamaanisha nini hiyo?
Kwa sababu ya majina yangu kutokuwa hayako kwenye Biblia, basi wananiita almaarufu kwamba Ongwa Yesu kwa sababu ndio rahisi, mengine ni magumu kuita na mengine hana maana nzuri.
Asante sana Ongwa Yesu.
Barikiwa.
Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirejea nitakujuza nini kinachoendelea. Baki na sisi.
Na mtazamaji, asante kwa kuchagua runinga yako pendwa kabisa ya Star Religion. Sasa tumerejea tena katika kipengele kile cha uimbaji na kipaji. Tumetoka katika ubatizo kule. Tumekuja katika uimbaji na kipaji sasa, na kama unavyotazama hawa ndio wageni rasmi katika mikutano hii ya ATAPE jimbo la Nyanza Kusini. Wamealikwa hapa Kolomije mtazamaji. Ni kwaya Shamaliwa hawa. Wanakuja kutuimbia nyimbo takriban mbili hivi. Lakini baada ya hapo kwaya itakayofuatia ni kwaya ya Sumve ambayo inabeba jina la mtaa wa Sumve hapa. Tubarikiwe na matangazo haya. Ni nyumbani huku kama nilivyokujuza mtazamaji, ambako babangu yeye anafanyia kazi huku. Baadaye mtakuja mmuone baba presenter, baba mtangazaji. Haya, mtazamaji, sasa baada ya waimbaji hawa Sumve watafuata, lakini pia kuna waimbaji wengine wote wa hapa nao wataimba. Wataimba na wenyewe kumtukuza Mwenyezi Mungu. Bila kusahau nyuma ya kamera yuko Bwana Rosh anahakikisha mambo yanakwenda kwa uzuri, lakini pia Mbogo naye yupo hapo anaenda kwa uzuri kabisa. Tufuatie katika mitandao ya kijamii, Matendo ya Kanisa YouTube pale andika Matendo ya Kanisa. Vipindi vyote ambavyo vimepita utavifuatilia. Kumbuka mwenyeji wenu naitwa Yohana Benjamin, endelea kubaki na sisi.
Sisi ni wa thamani kuliko viumbe vilivyoumbwa na Mungu wetu. Tuliumbwa kwa mfano wake na kwa sura yake, akatupa utawala juu ya viumbe vyote alivyoumba, viko chini yetu. Sisi ni wa thamani kuliko viumbe vilivyoumbwa na Mungu wetu. Tuliumbwa kwa mfano wake na kwa sura yake, akatupa utawala juu ya viumbe vyote alivyoumba, viko chini yetu. Achilia, achilia, achilia uwezo wote ulio ndani yako, utumike kupata baraka za Bwana. Acha aibu, uvivu, uzembe na kuchagua kazi. Kazi ni kazi, uzitamalaki baraka zako. Achilia, achilia uwezo wote ulio ndani yako, utumike kupata baraka za Bwana. Acha aibu, uvivu, uzembe na kuchagua kazi. Kazi ni kazi, uzitamalaki baraka zako.
Taaluma, unangoja nini sasa? Chapa kazi kwa bidii na maarifa, baraka za kungoja. Fungua macho tazama, Macho tazama, fursa zote ulizopewa na Mungu ziko wazi. Ukulima, ufugaji, biashara, taaluma, unangoja nini sasa? Chapa kazi kwa bidii na maarifa, baraka za kungoja. Achilia uwezo wote ulio ndani yako, utumike kupata baraka za Bwana. Acha aibu, uvivu, uzembe na kuchagua kazi. Kazi ni kazi, Uzitamalaki baraka zako. Achilia uwezo wote ulio ndani yako, utumike kupata baraka za Bwana. Acha aibu, uvivu, uzembe na kuchagua kazi. Kazi ni kazi, Uzitamalaki baraka zako. Achilia uwezo wote ulio ndani yako, utumike kupata baraka za Bwana. Acha aibu, uvivu, uzembe na kuchagua kazi. Kazi ni kazi, Uzitamalaki baraka zako. Achilia uwezo wote ulio ndani yako, utumike kupata baraka za Bwana. Acha aibu, uvivu, uzembe na kuchagua kazi. Kazi ni kazi, Uzitamalaki baraka zako. Ona jinsi meza zinavyotumika kwa mambo mengi, kwa chakula, vinywaji, urembo na mengineyo. Malumbano mengi hutokea watu wakiwa mezani, vyeo navyo hugombewa watu wakiwa mezani. Ona jinsi meza zinavyotumika kwa mambo mengi, kwa chakula, vinywaji, urembo na mengineyo. Malumbano mengi hutokea watu wakiwa mezani, vyeo navyo hugombewa watu wakiwa mezani, vyeo navyo hugombewa watu wakiwa mezani. Yesu asipokuwa mezani, usikae, kimbia, kimbia mbali, utaokoa roho yako isiangamizwe na dhambi. Yesu asipokuwa mezani, usikae, kimbia, kimbia mbali, utaokoa roho yako isiangamizwe na dhambi. Utaokoa roho yako isiangamizwe na dhambi.
Ukipenda unaweza kuwa unaizoom ila kwa engo hiyo hiyo tuna zoom out tena.
Hutumia meza umbo duara, wazinzi nao hutumia meza umbo pembe tatu. Ukapo mezani tafakari, ni meza aina gani? Watu wengi huumizwa wanapokaa mezani. Waongo na wambea, wafitini hutumia meza umbo duara, wazinzi nao hutumia meza umbo pembe tatu. Ukapo mezani tafakari, ni meza aina gani? Watu wengi huumizwa wanapokaa mezani. Watu wengi huumizwa wanapokaa mezani. Yesu asipokuwa mezani, usikae, kimbia kimbia mbali, utaokoa roho yako isiangamizwe na dhambi. Yesu asipokuwa mezani, usikae, kimbia kimbia mbali, utaokoa roho yako isiangamizwe na dhambi. Utaokoa roho yako isiangamizwe na dhambi. Mauaji mengi hupangiwa mezani, mijini na vijijini, choyo nayo huonyesha watu wakiwa mezani. Ubishi mwingi hutokea watu wakiwa mezani. Sikimbie meza asizokuwepo Yesu. Ubishi mwingi hutokea watu wakiwa mezani. Sikimbie meza asizokuwepo Yesu. Yesu asipokuwa mezani, usikae, kimbia kimbia mbali, utaokoa roho yako isiangamizwe na dhambi. Yesu asipokuwa mezani, usikae, kimbia kimbia mbali, utaokoa roho yako isiangamizwe na dhambi. Yesu asipokuwa mezani, usikae, kimbia kimbia mbali, utaokoa roho yako isiangamizwe na dhambi. Utaokoa roho yako isiangamizwe na dhambi.
Haya, wanaopanda jukwani ni Sumve Adventist Choir. Hawa ndio wanaobeba jina la mtaa huu. Mzee Kitwala naye anaimba bwana. Mzee, karibu hapa. Njoo tutete mawili matatu hapa mzee. Miongoni mwa wazee ambao tumefanya nao sana kazi, wamenilea pia. Lakini pia baba yangu yuko wapi? Sijamuona. Mtazamaji, sasa inaopanda jukwani ni kwaya ya Sumve. Na hawa ndio wanaobeba jina la mtaa wa Sumve. Na nipo na kiongozi hapa. Anaitwa Mwinjilisti Kitwala. Shikamoo mzee. Pengine hebu tueleze kwaya yako sasa. Ina takriban ya matoleo mangapi ya Santuri Mwonekano?
Kwaya yetu sasa hivi ina audio 2 na CD 1. Kwa hiyo imeshatolewa tayari, imeshazinduliwa. Kwa hiyo iko sawa sawa.
Pengine mnaenda kutuimbia wimbo gani kwa sasa hivi?
Tunahitaji tutumie wimbo ambao unaobeba albamu yetu unaosema karibu tutaiaga dunia.
Karibu tutaiaga dunia. Asante sana mzee. Haya, mtazamaji, tuache kwaya ya Sumve watuletee wimbo huo mmoja. Endelea kubakiwa na matangazo haya.
Twaiona bandari, karibu tutavuka ng'ambo ile kuna uzima. Yesu yupo atatuvusha. Tupige mbio kwa saburi sasa, katika shindano lililowekwa, tukiishi ndani ya imani yetu, taji zipo zinatungoja. Tupige mbio kwa saburi sasa, katika shindano lililowekwa, tukiishi ndani ya imani yetu, taji zipo zinatungoja. Twaiona bandari, karibu tutavuka ng'ambo ile kuna uzima. Yesu yupo atatuvusha. Twaiona bandari, karibu tutavuka ng'ambo ile kuna uzima. Yesu yupo atatuvusha. Furaha na raha tutaipata tutakapomwona Mwokozi wetu akifuta machozi ya washindi waliotoka katika dunia. Furaha na raha tutaipata tutakapomwona Mwokozi wetu akifuta machozi ya washindi waliotoka katika dunia. Twaiona bandari, karibu tutavuka ng'ambo ile kuna uzima. Yesu yupo atatuvusha. Twaiona bandari, karibu tutavuka ng'ambo ile kuna uzima. Yesu yupo atatuvusha.
Kwa inopanda jukwani ni kutoka Misungwi. Misungwi. Haya, Misungwi hawa ilikuwa kwamba nije kwenye makambi yao, lakini ratiba ikaingiliana. Mchungaji wangu tukawasiliana naye pale. Nikaenda kule Bariadi. Babangu namuomba, baba mtangazaji. Leo namuita baba mtangazaji. Muomba baba mtangazaji aje hapa leo. Leo tumuone kama mtoto wa nyoka naye ni nyoka. Sasa tuone baba. Ulikuwa unatamani sana kumuona babangu. Babangu amevaa miwani na mimi sivai. Wakubwa zangu mnamuona babangu? Huyo ndo baba mzaa Chema. Mzaa Chema ni wa kike? Oh, right. Na mtazamaji, huyu ndio baba mtangazaji. Huyu ndio baba yangu mzazi. Baba yangu kama unavyotazama, ni kama mtu na mdogo wake, kumbe ni mtu. Hebu imbeni.
Na mimi. Haya, asante. Haya baba, tusalimiane kikwetu kampira cha wancha sugu
Wachela tamwaongera
chaongera jaika
njabwana alagalije milimo.
sifahamu huko sasa. Huko sasa amepiga chenga. Pengine baba, na tueleze katika nashukuru kwanza kunilea kiroho na nimebahatika kufanya vipindi vya dini na wewe unabarikiwa. Pengine mara ya kwanza kusikia nimeanza kutengeneza vipindi vya dini, ulijisikiaje?
Mimi nilifurahi sana, na licha ya hivyo huwa ninakuona hata huko nyumbani kwa namna moja au nyingine. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwamba umeingia kwenye kazi ambayo ni ya kulitangaza neno la Mungu. Kwa hilo Mungu akubariki sana.
Nimepewa mibaraka mtazamaji na mzazi. Una kitu kingine cha kuongeza katika vipindi hivi? Labda uliniona nimekosea sehemu fulani, umeona labda kitu gani niongeze, kipi nipunguze?
Kinachotakiwa ni kuongeza tu sana sana elimu, uzidi kuongeza elimu ili utoke hii hatua uliopo hapa uzidi kwenda mbele zaidi. Lakini kuhusiana na kwamba labda umefanya vibaya, mimi kadiri ninavyokuangalia kila siku huwa naona mambo yote ni sawa sawa.
Haya baba. Baba, tuna kauli mbiu ya kusema Mungu kwanza, mengine baadaye. Kwako umemtangulizaje Mungu?
Mimi Mungu nimemtanguliza kwa kufuata mambo yote ambayo kanisa letu la Waadventista wa Sabato linatuhimiza tufanye. Manake kama usipomtanguliza Mungu, uelewe kwamba mafanikio yako hayatatokea siku yoyote ile.
Sasa hebu mwambie mtazamaji pale, Mungu kwanza, mengine baadaye, kwa kikabila chetu. Mimi ni mjini.
Mungu kwanza, ina maana Mungu, yani labda mzee Matekela hapo
Mzee Matekele karibu. Njoo mchungaji, maana wajita tusaidizane hapa. Ni hata tangate sijui ne? Nyamuanda. Haya, mwambie mtazamaji hapo.
Nyamuwanga atangate agandi inyuma.
Mchungaji, na wewe mwambie pale mtazamaji. Nyamuanga tangate gandi garube nyuma. Yaani vijita hivi. Kikerewe mimi sijui nitasemaje. Morogoro famba hivyo hivyo. Sawa. Haya baba, nashukuru sana, mibaraka yako nimeipokea. Karibu katika kipindi cha Matendo ya Kanisa.
Amina.
Haya haya. Baba njoo baba mara moja tu baba. Maana nikiwa kwako lazima nideke. Leo ni mtoto mimi tu. Tupige picha. Asante sana. Haya, kwaya ya Misungwi, mwalimu wa kwaya yuko wapi? Mnaenda kuimba wimbo gani? Karibu hapa mwalimu. Hii ndio fursa ya kujitangaza sasa. Ukikutana media funguka vyote. Nyatoli naye atakuja tu hapa. Mnaimba wimbo gani?
Tunaenda kuimba wimbo unaitwa Wingu Dogo.
Nini?
Wingu Dogo.
Wingu dogo. Haya, tubarikiwe na matangazo haya. Hawa ni kwaya ya Waadventista Sabato kutoka Misungwi, wanasema wingu dogo.
Wingu dogo mashariki, ishara itaonekana, mfalme wetu akishuka na mwaliko wa malaika, sauti za shangwe zitasikika za malaika wakiimba kwa vinanda na vinubi, ni siku ya furaha ajabu. Wingu dogo mashariki, ishara itaonekana, mfalme wetu akishuka na mwaliko wa malaika, sauti za shangwe zitasikika za malaika wakiimba kwa vinanda na vinubi, ni siku ya furaha ajabu. Ah, haleluya, Litamuona. Ninakusihi rafiki mpendwa, tujiandae kumlaki. Itakuwa ni furaha, tusikose kwenye kundi hilo. Ujio wake Mwokozi ni tumaini la baraka, utakuwa wa halisi, kila jicho litamuona. Ninakusihi rafiki mpendwa, tujiandae kumlaki. Itakuwa ni furaha, tusikose kwenye kundi hilo. Haleluya,
Hamna
haleluya.
poa, hivyo hivyo. Yaani ukiona vipi unaweza ukazoom kidogo ukakomana wanne wangapi hivyo, unarudi hivyo unarudi hivyo, ila uwe kwenye engo hiyo hiyo.
Ndiye tuliyemngojea atupeleke juu mbinguni. Haleluya, haleluya. Tutaishi na Yesu milele na milele juu mbinguni. Haleluya, haleluya. Ndiye tuliyemngojea atupeleke juu mbinguni. Haleluya, haleluya. Tutaishi na Yesu milele na milele juu mbinguni. Haleluya, haleluya. Ndiye tuliyemngojea atupeleke juu mbinguni. Haleluya, haleluya. Tutaishi na Yesu milele na milele juu mbinguni.
Nikushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nasi, umekaa hapo katika runinga yako, hujahamisha remote kwenda sehemu nyingine kutazama tu kipindi cha Matendo ya Kanisa. Saluti sana kwako. Asante sana Mchungaji Ongani, Mchungaji Mrozi, lakini pia Gideon Msambwa kwa kuhakikisha kipindi hiki kinakwenda kwa uzuri kabisa. Lakini pia ATAPE jimbo la South Nyanza huku wametuita, tumekuja kufanya kazi. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Mwenyekiti wetu Sadok Butoke naye pia asante sana. Lakini pia bila kusahau nyuma ya kamera Roshi, lakini pia Bwana Mbogo naye wamekuwa kwa uzuri wakihakikisha kile kipindi cha Matendo ya Kanisa kinakwenda kwa uzuri. Kitomali, asante sana kule studio, lakini dada Mary asante sana, Vicky asante sana kwa kuhakikisha mnatuunganisha moja kwa moja kabisa. Asante. Lakini pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii. Ukiandika Matendo ya Kanisa YouTube andika Matendo ya Kanisa, lakini pia Instagram andika Presenter Yohana, utakuta kwa uzuri kabisa. Sina la ziada zaidi ya kusema, mibaraka ikutawale katika nyumba yako. Bye bye.
Tunawakaribisheni nyote kutazama Matendo ya Kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu Matendo ya Kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye. Moto wetu Matendo ya Kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye. Utakutana na historia, historia ya kanisa letu,